Ndugu mgeni rasmi, nikuombe, amezungumza mtangulizi katibu wa chama kwamba eneo hili lina sehemu kubwa tatu, sehemu ya kujenga stendi na sehemu ya kujenga soko. Sisi kama mkoa mchanga hatuna stendi, hatuna soko kuu. Hivyo nikuombe mgeni rasmi, katufikie salamu kwamba mkoa wa Songwe ambao ni mkoa mchanga, ni mkoa kinda, tunakuomba sana, ikikupendeza serikali yetu ione umuhimu wa kujenga stendi na soko katika mkoa huu ambao ni wa mwisho katika kuanzisha mikoa ya serikali ya Tanzania. Nikuombe sana.
Wazo hili kwamba kumbe mna miradi mikubwa miwili kwenye eneo hili ambayo yanazunguka eneo letu, nalo jambo zuri. Kwa hiyo ni ombi zuri tu ambalo kwa kweli liko chini ya mikono ambayo wala huna hata haja ya kupanda ngazi za juu sana, hapana. Kwa sababu soko, stendi, vyote viko katika mikono ya TAMISEMI. Wao ndio wanajua kuratibu na tutalifikisha kwao kwa heshima kubwa kabisa, ili hili jambo liweze kupewa nafasi, lakini nafasi hiyo inaweza kuongeza chachu katika kile ambacho tunatamani kukifanya. CCM oye! Baada ya kuyasema haya, nimalizie tena kwa kuwashukuruni sana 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 viongozi wangu wa mkoa, chama na serikali, lakini jumuiya zetu zote kwa maana ya jumuiya ya wazazi, UWT pamoja na UVCCM. Kwa hali niliyoikuta baada ya uchaguzi, mimi imenifanya nikapata faraja sana, na hasa kwa tukio mliolifanya la kutoa vyeti kwa viongozi wastaafu. Mungu awabariki sana sana, na tuendeleze moyo huo ili tuweze kuijenga Songwe kwa matarajio ya jamii. Narejea kuwapongeza sana viongozi wote mliochaguliwa mashinani, matawini, kwenye ngazi ya wilaya mpaka mkoani. Ni mapenzi ya Mungu, alitaka msaidie chama. Sasa tumepata nafasi, tuzitumie nafasi hizo kwa maslahi ya walio wengi. Sisi wenyewe tusimamie jambo hili vizuri, tusiwe ndio watu wa kwanza kwanza kusema alikuwa niungi mkono mimi sitaki hata kumsikiliza. Na mimi nawatania tu. Kwani unapogombea tukiwa wawili watatu, kwa nini tukupende wewe? Kwa hiyo kukupenda inategemea kila mmoja alivyoona. Na kule kupenda sio kupenda kwa sababu yoyote ile, ni kwamba unakaa unasema lakini huyu pengine angeweza kufanya vizuri, ujui kichwani mle. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kura pale ndio anaamua walio wengi kwamba wengi tunaona Pinda anafaa. Ndio maana kishinda huna sababu ya kununa. Unanuna kwa lipi? Kwani wewe chama cha kwako peke yako? Sina sisi tupo bwana. Kwa hiyo umeonyesha mfano mzuri sana sana, na mimi natamani mikoa mingine yote waige hiki ambacho nimekiona leo.